Kwa hiyo mzigo niliobeba mi baba yake, hata yeye ataishi nao, haina shaka.
Tamaa ya mali imewaponza wengi. Dunia uwanja wa fujo, walimwengu ndio wachezaji. Kila mmoja anakimbilia bahati ya mkato, lakini wengi huishia kaburini kabla ya ndoto. Wanaotamani kulamba turufu mezani, lakini huishia kulamba kalasa gizani. Wanatembea kibabe, vifua mbele hadharani, kumbe rohoni ni mizo inayonuka kisirisiri. Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali, chanzo cha majuto, hofu ya tanda hadharani, machozi moyoni. Machozi moyoni, ndani ya nyumba kulio.
Kishingo in the building once again, once a time, in a new point time like Mary. Kishingo against. Amenya makiposa Kishingo. Madam G. Wewe Kishingo asalimiwi kimdebwedo hivyo. Niko in the building. Nakuta kuna vinega hapa bwana. Uko wapi mama?
Aisee, mimi nimetoka mara moja hapo, lakini hata kama sipo nadhani hakuna kinachoharibika. Wewe hapo si mwenyeji bwana.
Ah, ah, wewe madam, unarudi lini? Hmm.
Ah, yani hapo mjengoni hapo by tomorrow ndugu yangu nitakuwepo kwenye mjengo wangu mama na maisha yangu. Si unaniona?
Nakuona. Aya. Sawa sawa. Basi ngoja nibonyeze, naona kuna vinega vikali. Tulia mama, kata simu. Wow, mtoto umetumwa wewe. Kishingo we unakaa chini, umenya Kishingo, amka wewe, tuna shoti mama. We zunguka zunguka kidogo, naona vyombo ndakuketa matanga yako. Toka, toka, toka pepo ushindwe, hakuna. Wewe si unataka cockroach style.
Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali, chanzo cha majuto, hofu ya tanda hadharani, machozi moyoni. Oh, yeah.
Sabra, vipi? Mbona nakuona hauko sawa? Nawaza nini?
Hii sio sawa kabisa. Tumetoka kumzika Nyusta, aliyakuwa hata familia yake haina taarifa. Huoni kama itatuletea shida?
Sabra,
Shida ipi? Nyusta amekufa, amemaliza. Halafu kaa ukijua Sabla, hii ni dili, hii ni mipango. Na Sabla, unajua mipango yangu mingi sana katika maisha yangu. Halafu nakuamini. Sasa usitake kunipa mashaka hayo mawazo yako hayo.
Dili eh? Na kuhusu hatima yangu?
Unataka kujua hatima yako. Kwa nini sikufanya kwako? Kwa nini usingekufa wewe?
Hapana.
Na ndio maana upo paka leo. Nimekuacha, unajua vitu vyangu vingi na kamwe sitamani kukupoteza. Lakini nikisikia haya umeyazungumza popote, Sabla utaniona mimi mbaya. Mimi natafuta na halafu nilishavuka level ya kuogopa.
Kumbe ni mkatili kiasi hicho.
Vipi? Mbona unakurupuka kurupuka tu bila hela? Hela kwanza.
What? Yaani Kishingo unamdai pesa? Mimi hizi konta. Kishingo dai pesa wewe. Pesa nikijisikia mwenyewe nitoe ama nisitoe. Nafanya ninachokitaka mimi. Sipangiwi chochote. Unanipangia? Nafanya nitakacho kwenye hii nyumba. I am boss. Kishingo. Na force mambo yawe. Okay, come.
Nikuonyeshe ukatili wangu. Sasa nakwambia hivi, nataka uwe kipofu na uwe kiziwi na uwe bubu kuanzia sasa hivi. Usiongee, usisikie na wala usione ninachokifanya kwenye hii nyumba.
Baba, naomba unisamehe. Ni mawazo tu, sijamaanisha.
Sasa ole wako nisikie umezungumza chochote. Kama hapana na iwe hapana. Wewe ni msiri wangu. Wewe ni msiri wangu mkubwa. Hizi mali zote najenga majumba mengine kule, unayejua ni wewe. Sasa ole wako.
Misiba na majanga yasiyo na mwisho, Malkia wa mali.
Sina huruma, siogopi hata kifo. Hiyo level nilishavuka. Nisisikie ujinga. Ishi kama ulivyokuwa unaishi. Zingatia mipaka yako. Sabra, acha, tumia mali. Acha kuwaza, tumia maisha. Nakupa kila kitu. Ama unataka kifua changu, Sabla, nikulaze kwenye kifua chako? Huwezi na hutaweza. Hapa zinalala maiti. Nenda kafanye kazi zako huko. Unapendeza, unanenepa. Wewe unafikiri unaishi vizuri hapa? Unaishi vizuri kwa sababu gani? Ole wako. Mr. Kituga mle ndani kamzika mtu. Nitakuzika wewe mpaka ukoo wako ulikoanzia, na waliokufa nitawafufua, watakuwa vijakazi wangu ndani. Shenzi mkubwa. Eti fulani mwanamke alimsababisha kafeli. Sio mimi. Mimi sifeli kwa sababu ya mwanamke. Nitafeli kwa kukosea dili zangu mwenyewe na sio mwanamke.
Malkia wa mali.
Oh my God.
Ni huzuni imeingia chimbo, nimekutana na walembo. Ah, jamani wana mambo, unanichanganya we. Mtoto alikosha mie. Oh my God. Ah, mtoto kifuani kama una misumari ya. Tana, tana, tana. Ah, Madam G aishi. Tana, tana. Kuna vitu vingi vya kushangaza, lakini kwa mara ya kwanza leo nimeshangaa. Mbona kama umenichoma na vitu? Sasa subiri kwanza. Vipi, hakuna mwenzako?
Mwenzangu nani?
Ah, kwani uko peke yako?
Nipo na mwenzangu.
Nitie basi.
Yes. Jasmine.
Tamaa ya mali imewaponza wengi. Dunia uwanja wa fujo, walimwengu ndio wachezaji.
Anavyobilingika kama katoto ka simba eh. Mtoto kanibamba wewe. Anapenda ndizi na miogo ya kuchoma. Akakatoto. Rotate kidogo, rotate. Ah. Mtoto anabilingika kama kitoto cha simba eh. Akakatoto. Mbona vitu vyenyewe kabisa hivi. Eh bwana. Oh my God.
Malkia wa mali,
Waliacha hoi yule mtoto.
chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho.
Ah!
Malkia wa mali, chanzo cha
Ah, vitu vyangu kabisa hivi. Yaani unanichanganya. Ah. Se, Tanga hii au hapa hapa kwa Wazaramo?
Damu yageuka dili, roho zimewekwa rehani kwa jina la mafanikio.
Kituga, hivi unadhani nitakuwa nakuelekeza mpaka lini? Unadhani mpaka lini tutakuwa ndo tumefikia mwisho wa kuelekezana mimi na wewe? Angalia sasa ameshakufa. Alafu cha ajabu umemzika bila kumpaka mafuta. Unafikiri baada ya kufanya hivyo watakufa watu wangapi? Wangapi wataendelea kufa kama utitiri kwa ajili ya uzembe wako? Lengo letu sisi sio hawa watu wafe. Lengo letu tuendelee kuishi nao humu ndani milele na milele. Hata kama watakufa, wafe kwa mapenzi ya Mungu, sio kwa uzembe wako. Na kama utafanya hivi tena, ili halitavumilika. Nadhani umenielewa.
Malkia wa mali, Malkia wa mali, umechukua yote ukatuacha na
Yaani hata sijui nizungumze nini, maana nachokiwaza mimi ni mali zangu. Maana kama nimemzika na nimekosea, je, nitakuwa nimezika na mali zangu au nitabaki na hizi mali zangu? Hicho ndo nachokifikiria sana.
Hebu nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Maelekezo yote tulishakupa wewe. Tulishakuelekeza kuhusiana na konokono. Tulishakuelekeza kuhusiana na mafuta. Lengo la hawa watu kuishi katika huu mji. Najua unajua kwamba kwenye huu mji kuna viumbe wengi wanaishi humu ndani. Kwa hiyo Unataka uwe makini kwenye kilichoelekezwa, la sivyo utapoteza kila kitu, na sio vitu tu,
Malkia wa mali, chanzo cha majuto.
wewe ndio utakayefuatia.
Malkia wa mali, umechukua yote, kifua mbele hadharani,
Mtoto unanichanganya sana.
kumbe rohoni ni mizo
Unanifaa kabisa kwenye kazi zangu. Kuna video moja kali, goma langu moja hivi linaitwa Move On.
Mimi nachotaka ni hela tu. Haijalishi wewe ni msanii, haijalishi uwe nani. Mimi nipo hapa, nipo kazini.
Sawa, najua ni maokoto, lakini kwa sasa hivi nina mitenetene mitatu. Mitatu.
Hiyo mitende mitatu ni kwa ajili ya chumba cha Madam G tu basi. Ongeza hela.
Okay, sawa, nitaongeza. Twende ukanipe vitu vyangu, nitoe ma stress, nitoe ma hangover. Eh? Mtoto kuna pahala umetuna.
Kama unaongeza ruksa.
Wewe usijali kuhusiana na maokoto, mambo yanaenda humu tu. Ipo. Twende ukanipe vitu vyangu bwana, ukanigarause.
Tamaa ya mali imewaponza wengi,
Eh bwana. Yaliyomo yapo kweli.
dunia uwanja wa fujo, walimwengu ndio wachezaji.
Ah! Yaani unanichanganya.
Kila mmoja anakimbilia bahati ya mkato, lakini wengi huishia kaburini.
Naondoka.
Wanaotamani kulamba turufu mezani, lakini huishia kulamba kalasa gizani. Wanatembea
Kwa nini nakosea kila siku?
vifua mbele
Mimi na akili gani nasahau sahau, nasahau kitu gani mimi? Kwa nakuwa nasahau.
inayonuka kisirisiri. Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali, chanzo cha majuto, hofu ya tanda hadharani, machozi moyoni.
Ama kweli uchawi upo. Katika wanawake 10 mimi nilikuwa namba 1.
Kwa hiyo unamaanisha mimi ndo mchawi wako au?
Sijasema kwamba wewe ni mchawi. Labda inawezekana wewe ndo mchawi wangu.
Unasemaje?
Ninasema kama ulivyosikia, wewe ndo mchawi wangu. Nini unachonizidi? Yaani haiwezekani watu wote wanakuja hao, mimi hapa hawanichagui na kuchagua wewe.
Naona unanipanda kichwani sasa, si ndio?
Sikupandi kichwani, nakwambia ukweli, haiwezekani. Umenizidi nini labda wewe?
Nimekuzidi nini?
Ndiyo, umenizidi nini?
Binti, nimekuacha mbali sana.
Umeniacha mbali kivipi? Kwanza mimi hapa ukiniangalia kuanzia juu mpaka chini unalingana na mimi. Kipi uliponiacha? Angalia jinsi nilivyo. Unaweza kunifananisha mimi na wewe kijuso? Hem, nitazame kuanzia juu mpaka chini.
Kelele!
Kelele za nini? Usininyamazishe. Nakwambia kitu ambacho ni cha kweli. Wewe ni mchawi.
Nitakuzaba makofi.
Nipige, nizabe.
Mioyo yao ilishakufa. Mali, mali, umetufanya wafalme wa hofu na watumwa wa tamaa. Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali, chanzo cha majuto, hofu ya tanda hadharani, machozi moyoni.
Karibu.
Fungua basi, karibu hapo umesimama mlangoni. Hapa ndo kwa Mr. Kituga.
Ndio hapa kwa Mr. Kituga. Yupo ndani amepumzika.
Na wewe ni nani yake?
Ndugu yake.
Hata ufanani naye wala ufanani na haya mazingira.
Mali, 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 umetufanya wafalme wa hofu, watumwa wa tamaa.
Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali, chanzo cha majuto, hofu ya tanda hadharani, machozi moyo. Malkia wa mali, Malkia wa mali, umechukua yote ukatuacha na majeraha.